Mashariki saa 12 kamili jioni Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Habari kuu jioni hii ni pamoja na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole asema anapinga masuala ya utekaji na haridhishwi na mwenendo wa baadhi ya masuala nchini humo, huku akidai dada yake kutekwa. Na Umoja wa Mataifa umekubaliana kuiwekea Urusi vikwazo zaidi kuhusiana na vita vyake dhidi ya Ukraine. Uchunguzi wa BBC waonyesha kwamba Israel imebomoa maelfu ya majengo ya makazi kote katika ukanda wa Gaza. Na katika mjadala hii leo tunaangazia viongozi waliokaa muda mrefu madarakani Afrika na nafasi ya vijana katika uongozi. Hii ni BBC.
Shukran msikilizaji kwa kuendelea kutenga muda wako wa thamani kwa nasi katika matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam. Rais wa Cameroon Paul Biya mwenye umri wa miaka 92 ambaye tayari amekaa madarakani kwa zaidi ya miongo minne sasa, mapema wiki hii ametangaza atawania urais kwa muhula wa 8 madarakani. Hayuko peke yake katika azma hiyo ya kusalia madarakani. Katika mataifa mengi barani Afrika mkondo ni huo huo, viongozi wakongwe wakitaka kuendelea kuwa madarakani, wengi wao wakifanyia marekebisho katiba za nchi zao, wakiukandamiza upinzani na kuwatenga vijana. Brian Waihenya anaangazia mtindo huo wa viongozi wasong'atuka madarakani Afrika.
Tuanze na Rais Paul Biya wa Cameroon mwenye umri wa miaka 92 na ambaye anataka kuwania mhula mwingine wa urais. Kiongozi huyo amekuwa madarakani kwa miaka 50. Alianza kuhudumu kama rais wa taifa hilo tangu Novemba mwaka wa 1982. Mwingine ni Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, rais wa Equatorial Guinea mwenye umri wa miaka 83. Nguema amekuwa madarakani kwa miaka 45. Alichukua uongozi mwezi wa Agosti mwaka wa 1979 baada ya mapinduzi ambayo yalimuondoa mjomba wake. Mwaka wa 2024, rais huyo alimteua mwanawe Teodorin Nguema Obiang kuwa naibu wa rais, akisimamia jeshi na usalama.
But here we have no problem.
Watatu ni rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni mwenye umri wa miaka 80. Amekuwa kiongozi wa taifa hilo kwa miaka 39. Chini ya utawala wake, Uganda imekuwa na vipindi vya ukuaji wa uchumi na utulivu wa kiasi, lakini pia uongozi wake umekosolewa kwa kukandamiza upinzani na utetezi wa haki za kibinadamu. Museveni pia alimteua mwanawe Muhoozi Kainerugaba kuwa mkuu wa jeshi la taifa hilo. Wanne ni Denis Sassou Nguesso wa Jamhuri ya Kongo ambaye kwa jumla amehudumu kwa miaka 39. Muhula wake wa kwanza ulianzia mwaka wa 1979 hadi mwaka wa 1992. Baada ya mapumziko mafupi, alirejea madarakani mwaka wa 1997 kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe na amebaki madarakani tangu wakati huo. Mwingine ni Isaias Afwerki mwenye umri wa miaka 79. Amekuwa rais wa kwanza na wa pekee wa Eritrea tangu taifa hilo lijipatie uhuru wake mwaka wa 1993. Akitawala kwa miaka 32 chini ya mfumo wa chama kimoja bila uchaguzi kupangwa. Wa sita ni Paul Kagame, rais wa nne na wa sasa wa taifa la Rwanda, ambaye ana umri wa miaka 67. Amekuwa madarakani kwa miaka 25 baada ya kuapishwa kuwa rais Aprili mwaka wa 2000. Hata hivyo, amekuwa kiongozi wa taifa hilo tangu mwaka 1994.
Nam, asante sana Brian Waihenya akiangazia viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu barani Afrika na hata wale pia wenye umri mkubwa na bado wanaendelea kuwa madarakani. Sasa hii leo kwenye mjadala tunaangazia hao viongozi ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, lakini pia zipi nafasi za vijana kwenye uongozi? Haya, huyu hapa mwenzangu Martha Saranga, karibu, kazi kwako.
Unafahamu kwamba Afrika ina karibu viongozi 9 waliokaa madarakani kwa zaidi ya miaka 25 na Paul Biya wa Kamerun akiwa na miaka 50 madarakani, na cha kushangaza anawania tena kiti hicho raundi hii.
Na hayuko peke yake, kuna wenzake katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa hali hii inaiweka wapi nafasi ya vijana kuwania uongozi barani Afrika? Kuangazia hilo leo kwenye mjadala wetu niko naye Stella Agara, mchambuzi wa siasa na utawala bora, na Wabiro wa kazi, raia wa Tanzania. Wabiro, unajisikiaje kama kijana unaposikia kiongozi amekuwa madarakani kwa muda mrefu?
Inaleta taswira ambayo sio nzuri sana na inaashiria kwamba tumekosa viongozi wapya au ambao wanaendelea kubaki ni kwamba wameshindwa kufanya shughuli waliopaswa kuifanya ambayo ni kuzalisha vijana na kuzalisha watu ambao ni competent na wana uwezo wa kwenda kurithi nyadhifa mbalimbali na kuweza kuendeleza vizazi vinavyofuata baada yao, kwamba wanajiona wao ndio pekee wana uwezo wa kuongoza na wakishaondoka wao, kwa sababu hawajaandaa watu ambao wanaweza wakarithi mikoba, basi inamaanisha vizazi au hizo jamii zinaenda kufa au zinaenda kuathirika katika mtazamo hasi, kwa sababu hawana watu ambao wataweza kuwa na maono wala kuwa na uwezo wa kufanya yale ambao wanapaswa kufanya ili waweze kuleta maendeleo kwa watu. Kwa hiyo inasikitisha, na hiyo ndio picha ya kwanza ya haraka haraka mtu ukiona tu na inamaanisha hakuna matumaini kwa taifa au jamii.
Kitaalamu, Stella Agara, tunaposhuhudia viongozi wakikaa madarakani kwa muda mrefu, hii unaizungumziaje?
Jambo la kwanza la kustaajabisha ni kwamba viongozi hawa wengi wao hawaoni kwamba wamefika sehemu ambayo wameishiwa na mawazo, wameishiwa na maono na kuna kitu kipya ambacho wataweza kuwaletea wananchi. Na pia naona ni kama wengi wao hawajali tena kama kutakuwa na maendeleo ama kutakuwa na tofauti nchini mwao, kwa sababu wameamua wanataka kufia kule kwenye viti zao. Naona kwa mfano pengine wanauoga wakiondoka ofisini kwa zile dhambi ambazo wametenda, wataweza kupelekwa kotini ama pengine wataweza kufungwa kwa madhambi yao. Kwa hivyo wanataka wakae ofisini mpaka watakapokufa. Ajabu ni kwamba familia zao zitabaki nyuma, na kama kuna makosa ambayo wametenda lazima itabidi walipie makosa yao. Tukimwangalia kwa mfano Rais Mugabe alipotoka ofisini, bibi yake kuna malipo ambayo imebidi alipe, mtoto wake pia kuna malipo ambayo imebidi alipe. Kwa hivyo viongozi hao wakizidi kukaa ofisini, hakuna chochote ambacho wanajaribu kutatua, mwishowe watalipia makosa yao.
Lakini tunakuta viongozi hawa kwa nyakati mbalimbali wanasema kwamba wanapokea wito kutoka kwa jamii, kwamba ni wanajamii wenyewe wanaonyesha kwamba bado tunakuhitaji uendelee kuwepo madarakani.
Martha, unajua nilikuwa nacheka kwa sababu nacheka, sidhani hata kwa mfano huyu rais wa Cameroon Paul Biya, sidhani hata amezungumza na wananchi kwa muda mrefu. Amekuwa nje ya nchi kwa muda mrefu sana akipokea matibabu. Alizungumza na wananchi lini wakamwambia wanataka tena asimame ama awanie kiti cha urais? Wengi wao wamezoea kujiambia kwamba wanapendwa na wananchi, wamejidanganya kwa muda mrefu, na sasa ameanza kuamini uongo wake ya kwamba wananchi wanamtaka aendelee. Wananchi wamemchoka, wamejaribu kumuondoa. Wengi mara nyingi wamejaribu kumuondoa pale kwa njia zote, wakienda barabarani, wakitumia military coups, zote zimekatana. Ndio maana tunamuona hata anajaribu kubadilisha uongozi wa jeshi na kadhalika, kwa sababu hajui kama watasimama naye wale wanajeshi.
Linapokuja swala la uzoefu kwa vijana liko vipi?
Swala la uzoefu ni changamoto, lakini liko linaunganika na nilichosema mwanzoni. Unapokuwa haujawaandaa vijana, inamaanisha unakuwa haujawapa nyenzo ambazo watazitumia na ujuzi ambao watautumia kuweza kufanya masuala ya kiuongozi. Kwa hiyo uzoefu hautokuwepo kama hautokuwa umewaamini na kuchukua nafasi au kutake chance na kuwapa nyadhifa na kuwapa nafasi na fursa ya wao kuonyesha kitu gani wanacho ndani yao. Kwa hiyo inamaanisha ni kweli hawana uzoefu kwa sababu hawapo field na hawajawahi kuaminiwa na kupewa hayo majukumu. Vile vile ukisema kwamba uzoefu tu in a way kwamba hawana uzoefu wa vijana hatuwezi kuwapa nafasi, ni mbaya pia, kwa sababu mtu yeyote yule lazima apewe nafasi kwanza, ndo utajua kama anaweza au hawezi. Kwa hiyo hakipaswi kuwa kisingizio kwamba hakuna uzoefu kwa hawezi kufanya. Wakati Tanzania wanapata uhuru, rais wa kwanza Nyerere, he was below 35, unaona, na wakati Salim Ahmed Salim anakwenda kuwa balozi Egypt alikuwa he was 24 if not 27, 27 kama sio 24. Kwa hiyo hawakuwa na uzoefu, ndio kwanza wampata uhuru na ni vijana, nia ya kutaka kujiongoza ilikuwepo, ilikuwa ni uzoefu tosha, kwa sababu sometimes unachokihitaji ni patriotism, yani ule uzalendo ndani yako. Ukiwa nao tu ule, basi vingine vyote vinafuata, kwa sababu ni on job training inakuwa inatokea.
Stella, Kama mazingira ya kuwatengeneza vijana, kuwaandaa kushika hizo nafasi hayapo, kwa nini wazee wasiendelee? Kwa nini watu waliokaa madarakani muda mrefu wanapoona jamii bado inawahitaji wasiendelee?
Swali la kwanza la kuuliza ni kwamba mazingira haya yamekosa kwa nini? Viongozi wenyewe wanafaa kutengeneza mazingira ambayo vijana wanapata mentorship wanapowaona vile ambavyo wanaongoza. Wengi wa hawa viongozi ni watu ambao hawajakuwa na rekodi nzuri ya uongozi. Kwa mfano Paul Biya, nchi yake kumekuwa na corruption tangu aanze mpaka sasa hivi. Wananchi wa nchi yake wamekuwa na umaskini na wanasumbuka sana. Kuna nini ambayo iko katika uongozi wake ambayo vijana wanafaa kujifunza kwa mfano kutoka kwake? Ndio, uzoefu ni muhimu, lakini sio uzoefu wa kufanya mambo mabaya. Viongozi wengi wao hapa Afrika hawatoi uongozi mzuri, na kwa hivyo sioni nini vijana wanafaa kujifunza kutoka kwao. Na ni lazima wajifunze kutoka kwa marais, sio lazima, kwa sababu rais ni mtu ambaye mara nyingi akiingia ofisini ametoka pengine mkubwa wa kampuni ama mkubwa wa NGO kwa mfano, anaingia kuja kuwa rais. Akiingia kule, nchi nyingi ziko na shule ambayo inaitwa School of Government, yani shule ya kujifunza uongozi na kuendesha serikali. Kenya kwa mfano iko na Kenya School of Government na nchi zingine pia zinazo. Chochote ambacho kijana hajui kama hajaingia ofisini atajifunza akiingia kule. Katiba ya Kenya kwa mfano.
Wakazi, kuna swala la kihistoria hapa linazungumzwa kwamba wazee wapo wakiongoza vyama vya siasa kwa muda mrefu barani Afrika, kwamba jambo hili ni la kihistoria. Wakazi, unaliangaliaje?
Ni kweli, na katika ukiwa tu sekondari, kwa sisi tumesoma somo la uraia au civics, lilikuwa linaelezea jinsi gani ambavyo kuna watu wakiwa madarakani kitu gani kinaendaga kutokea. Kuna ile feeling ya superiority, entitlement na kujiona kwamba wao pekee ndio wanaoweza kufanya hiyo kazi na sio mtu mwingine, na ni kitu natural kabisa kinatokeaga hicho kwamba entitlement na ile kujiona superior kulinganisha na wengine. Kwa hiyo nafasi za wengine unaweza ukazisuppress kwa namna moja au nyingine, unaona, wrongfully, unaona, au hata kikawaida tu kwa due process, ili mradi tu wewe uendelee kubaki, sababu unajiona kama hakuna kama wewe ambaye anaweza akafanya hivyo.
Sasa vijana wenyewe wanaweza kujiweka vipi katika nafasi ya kuonesha ama kujionesha kwamba wanaweza na wanafaa kushika nafasi za uongozi?
Sasa Sasa ishu ya nadharia nayo inakuja kichwani, kwa sababu angalia, vijana hawana role models wazuri wa viongozi ambao wanaweza wakawasababisha wao watamani kuwa viongozi kwa mambo mazuri ya kuleta maendeleo na mabadiliko. So unakuta vijana wanamwangalia huyo ambaye yuko madarakani, wanamuona ni tajiri, kwa hiyo wanahisi kwamba wao wakiingia watakuwa matajiri pia, na si kwamba wataleta mabadiliko, wataleta athari ambayo ni chanya kwa jamii yao na jamii ikaweza ikaendelea. Kwa hiyo vijana ambao unawaona wako involved ni wale ambao wanawaza kwamba hii ni fursa ya wao kujipatia mali, ni fursa ya wao kuweza kujilimbikia utajiri na vitu kama hivyo, na immunity so to speak, kwa ajili ya maovu ambao wanaweza wakayatenda kwenye shughuli zao nyingine. Kwa hiyo kuna vijana wanahamasika kuingia huko, lakini lengo la kuingia huko linakuwa sio la uongozi na mabadiliko na maendeleo, bali kwa ajili ya personal interest na personal gains so to speak. Kwa hiyo ambao unawaona vijana wanahusika wapo na wameathirika au wamekuwa affected na au viongozi ambao wamefanya mambo ambayo sio sahihi, lakini wamekuwa matajiri. Na nadharia ya jamii yetu siku hizi ni kama vile pesa ndo tumeweka mbele kama ndo kila kitu. Kwa hiyo mtu anataka kuwa tajiri kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wapo vijana ambao wanahamasika kuingia kihivyo, sio kwa ajili ya kwamba wana role models wa maana au nadharia ya jamii ikoje. Yaani mtu akiongelea kujihusisha kwenye siasa anaongelea tu kwamba utakuwa na hela na sio kwamba utaleta mabadiliko na maendeleo. Na angalia asilimia kubwa ya vijana wa Afrika hususan huku upande wetu sisi wa mashariki, hata hatutembei duniani tukaweza tukaona. Ujue ukipata fursa kama hivi, mimi hapa sasa hizi niko Texas, nilikuwa Dar es Salaam juzi, nimetoka Dar es Salaam nikaenda Uholanzi, Uholanzi niko Texas Marekani. Huko kote napita, naona viongozi vijana, naona maendeleo, naona mabadiliko kwenye jamii, naona sera, naona implementation za vitu. Kwa hiyo inanisababisha mimi mwenyewe nakuwa na ile uzalendo, patriotism ya kusema kwa nini nisiende Tanzania na mimi nikafanya hivi, nikahamasisha watu au nikaleta mabadiliko chanya ambayo inaweza yakasababisha mambo ambayo nayaona huku yakawepo nyumbani. Lakini sasa asilimia kubwa hata hatutembei kihivyo, unaona, tunakaa huku kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo hayo tunayaona ndo hayo hayo tunayoyaona.
Naam. Stella, tuna idadi ndogo ya marais wenye umri mdogo barani Afrika. Hii unafikiri ni kwa sababu gani vijana hawajitokezi?
Vijana wamejitokeza wengi sana kuweza kujihusisha katika uongozi, lakini nafasi ndio hazijakuwa.
Wamekuwa wakipigana kufungua nafasi katika vyama vya kisiasa, na pia katika nchi ambazo ziko na sheria ambazo zinakubalisha independent candidates, wameweza pia kujitolea kuwania viti wakiwa kama independent candidates, na wengi wao wamepata nafasi ya kuchukua viti. Pengine ugumu sasa umefika kule kwa zile viti ambazo zinahitaji hela nyingi sana kuweza kufanya kampeni na pengine viti za urais. Lakini kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko kwa sababu kuna viongozi ambao pengine wana miaka za chini pia wameweza kuingia ofisini, na maanisha kwamba watu wameanza kuelewa na kuamini ya kwamba vijana wanaweza kutoa uongozi. Jambo ambalo pengine vijana inafaa wazidi kufanya ni kujihamasisha na kujifunza kuhusu uongozi, kuelewa vile ambavyo serikali zao zinaendeshwa, kuelewa mambo ya uongozi kabisa, na waanze kujihusisha nayo kabla ya kuingia ofisini. Wasingoje mpaka wapigiwe kura ili waweze sasa kuanza kufanya mambo ya bajeti, mambo ya kutunga sheria kwa mfano, kwa sababu kuna nafasi na kuna njia za kujihusisha nazo ambazo wanaweza kutumia kujifunza wanapojitayarisha kuchukua uongozi. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba wanapojihusisha katika utafiti na research, wajue ya kwamba wanafanya utafiti ya kuweza kusaidia nchi zetu za Afrika. Wengi wao watakapoingia uongozini wajue kila experience ambayo wanapata katika maisha yao ni ya kuwasaidia kuweza kujijenga ili waweze kuwa viongozi bora watakapoingia ofisini. Jambo lingine ni kwamba vyama vyetu vinatoa uongozi. Kwa hivyo kwa muda mrefu, yani ile philosophy ya uongozi imekuwa Afrika inaaminika kwamba wanasema palipo wazee hapaharibiki neno, lakini yameharibika mengi. Afrika yameharibika mengi, yani hata ingewezekana tuwaondoe kabisa, tutafute watu wengine waweze kutolea uongozi. Kwa hivyo sasa pengine ni kuweza kuanza kuzungumza na watu, kuhamasisha watu ya kwamba vijana na pia wanawake wanaweza kutoa uongozi na wanaweza kutoa uongozi bora, ili tuweze kubadilisha mfumo wa kisiasa katika nchi zetu, na pia tubadilishe vile ambavyo vijana na wanawake wanakaribishwa katika vyama vyetu za kisiasa.
Naweza nikaongezea kitu hapo. Kitu kingine cha kuzingatia ni swala la kupiga kura. Ujue mchakato mzima wa kupata viongozi sio tu kwa vijana wa kutaka kugombea nyadhifa, lakini vilevile uhusika wao kwenye mchakato mzima kwa kuanzia kuwapata au candidates, lakini vilevile kuhakikisha wanaenda kuwapigia kura candidates wanaowataka, kwa sababu kama vijana wakiona kijana mwenzao yupo pale kwenye ballot, unaona sanduku la kura, kwa hiyo inamaanisha wao wakihamasika kwamba wao vijana wanaweza, wao wakipiga kura inamaanisha yule anaweza akashinda. Lakini kama mnakuwa disinterested, na hiyo ni kubwa sana, ni watu mtaani, kwa mfano kwa Tanzania wanakuwa siasa bana, mambo ya siasa mimi sitaki, mambo ya siasa, mambo ya siasa, hawajihusishi, they are not involved. Tanzania kuna kasumba kubwa sana kwamba mtu anaenda kuchukua voters registration sio kwa sababu ya kwenda kupiga kura, lakini kwa sababu hana national ID na ile pale ina qualify kama ID ambayo ni valid government ID. Kwa hiyo mtu anaitumia ile kwa ajili ya ID ya shughuli zake za kila siku na sio kwamba kwa ajili ya kuvote. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa, a huge part of the demographic ambao ni vijana hawako involved kwenye political process ya kupata viongozi. Sasa mimi huwaga nasema kwamba kama candidate ni kijana alafu na vijana ni wengi, inamaanisha wale vijana wahamasike kujua kwamba yule mtu ambaye ni kijana anaenda kuwawakilisha wao because na yeye ni wao. Sasa kuwahamasisha hawa hiyo na kuibadilisha hiyo nadharia kwamba siasa ni kitu kibaya au ni cha mambo ya wazee kama alivyosema Stella, ni kitu ambacho inatakiwa ndio watu waweze kuwa kuna overhaul ili iweze kubadilisha mchakato mzima wa kupiga kura. Tukibadilika na watu wakiwa involved, nadhani mabadiliko tutaanza kuyaona kwa asilimia kubwa.
No. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukiendelea na mjadala wetu kuhusu viongozi wanaokaa madarakani muda mrefu. Tuko naye Webiro Wakazi Wasira, ni kijana raia wa Tanzania ambaye amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kutoa elimu kuhusu masuala ya kijamii, na Stella Agara, mtaalamu wa siasa na utawala bora kutoka Nairobi. Stella, tunaangazia yako mataifa hapa Afrika ambayo yamefanikiwa kuwa na uongozi unaokaa kwa muhula mmoja au hata miwili. Hawa kwa nini wamefanikiwa kufanya hivi?
Nchi nyingi ambazo zimeweza kufanikiwa kuwa na uongozi ambao wanakaa kwa muda mmoja ama mbili ni wengi ambao wameweza kuwa na sheria ambazo zinahakikisha kwamba viongozi wanaelewa ya kwamba wakiingia katika ofisi ya urais kwa mfano, ama pengine ofisi zingine, kuna yani term limits ambazo hawawezi kupitisha. Nchi ambazo zimefeli ni nchi ambazo zilimkubalisha kiongozi abadilishe sheria wakiwa njiani. Kwa mfano ukiangalia Rwanda, walimkubalisha abadilishe sheria. Huku kwa Biya sheria zilibadilishwa, mara ya mwisho walipobadilisha ni mwaka wa 2008. Ukiangalia Uganda wamebadilisha sheria zote. Alafu jambo lingine ambalo limewawezesha ni kuhakikisha kwamba wako na serikali ambazo zina mseto ya viongozi tofauti ambao wana maono na fikira tofauti. Kwa hivyo haupati kwa mfano bunge ambalo linapiga kura pamoja na rais, lakini unapata bunge ambayo inamcheck rais na inahakikisha kwamba akitaka kubadilisha sheria hawamsupport.
Stella, hebu tumsikie Wakazi. Wakazi, una mifano ya viongozi vijana ambao wamepata nafasi na wameitumia vizuri, kwamba vijana wa Kiafrika wanaweza wakajifunza kwao?
Yes, tumeviona hivyo vitu vikitokea. For one, nadhani sheria ndo zinaweza zikasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata viongozi vijana wakapata hiyo fursa na ridhaa ya kuongoza na tukajua wana kitu gani ndani yao na kama wanaweza wakatuvusha. Kwa mfano, nadhani kwa Tanzania, ili uweze kuwa rais wa nchi lazima uwe umefikisha umri wa miaka 45, lakini sioni kama kuna haja ya kusema kwamba miaka 45 ndio sahihi, kwa sababu rais wa kwanza wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere, yeye hakuwa na miaka 45 wakati anakuwa, nadhani alikuwa 34 the first time he became a president. Katika parliament ya Tanzania kulikuwa kuna watu kwenye opposition walianza kuingia na wakapata nafasi wakaonyesha, kina Zitto Kabwe, kina Halima Mdee walionyesha. Now even in the ruling party ya CCM kina January Makamba waliingia wameonyesha as junior ministers na wenyewe wameonyesha pia. So it's like evidence zipo.
Stella, ukiliangalia hilo lakini katika kipengele cha elimu na namna inavyo waandaa na kuwatengeneza vijana katika masuala ya uongozi hapa Afrika, unalizungumziaje?
Kwanza nakubaliana na Wakazi ya kwamba viongozi wako wengi, hata pengine nikiweza kuongeza kwa hiyo list yake, kuna Thomas Sankara ambaye alikuwa ni kiongozi wa kufana sana, hata ingawa aliuawa kabla ya kumaliza kazi yake ofisini. Akina Nkrumah wote, akina Samora Machel waliingia ofisini wakiwa miaka kati ya 35 na 45. Kwa hivyo inamaanisha vijana wanaweza kutoa uongozi. Elimu ni muhimu sana katika kutayarisha vijana kuwa viongozi. Pengine mashule yetu hayajakuwa yakiwafunza vijana kuwa viongozi. Education system zetu nyingi zimekuwa zikiwafunza waweze kuwa wafanyakazi. Kuna programs kadhaa ambazo zimebuniwa za kuweza kuwafunza vijana uongozi. Na
Vipi kuhusu mifumo ya sheria, sera, namna gani inaweza kuwekwa ili kuweza kumsaidia kijana?
Nadhani kwanza ni kuhakikisha kwamba elimu yenyewe inawafunza vijana kuwa viongozi. Wasifunzwe tu kufanya, lakini wafunzwe kuwa viongozi na kuongoza. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba sheria zinaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana wapate nafasi ya kujihusisha katika uongozi mpaka ngazi ya juu, kwamba katiba ya Kenya inakubalisha yeyote ambaye amehitimu miaka 18 aweze kusimama na kuwania kiti cha urais. Jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba vyama vilazimishwe katika pengine kwa njia za affirmative action kuwahusisha vijana katika chama, ili kama wako na candidates kukuwe na quota fulani ya kuhakikisha kwamba hii quota ni ya vijana, hii quota ni ya wanawake na wale ambao wamekuwa wakigandamizwa katika jamii zetu. Na kuongeza juu ya hiyo pia kuweze kuwa na mentorship, yani viongozi ambao wamekaa ofisini kama akina Biya na akina Museveni waanze kufanya kazi ya kuwafunza vijana vile ambavyo wataweza kujitoa katika uongozi.
Tunazo jumuiya kama Afrika Mashariki na hata ECOWAS. Zina nafasi gani katika kushinikiza basi viongozi kustaafu kwa heshima? Wakazi, kwa ufupi, na nyota ili mtaeleza kwa ufupi tu, Wakazi kwanza.
Zina nafasi kubwa, lakini tunarudi pale pale, watu wakipata hizo nyadhifa kwenye sehemu kama hizo wanazichukulia kama fursa za wao, na kama unavyojua utajiri au pesa ukiipata hainaga mwisho, unataka upate zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni kweli hizo taasisi zilitakiwa ziwe zinawaandaa watu na zinatengeneza policies na misingi, na kama hivyo alivyosema Stella, the affirmative actions ambazo zitakuwa zinasaidia kuwa involve, kuwa engage na kuwasababisha nani wawe involved vijana, lakini hazifanyi hivyo na ni kitu cha kusikitisha, lakini ndo reality ambayo tunaishi nayo. Ingawa pia kuna kitu kimoja ambacho tunakisahau hapa ni kwamba kuna baadhi ya mifano ambayo ya vijana walipewa nafasi na wakaharibu, and then baada ya kuharibu ikawa kama vile ndo sababu ya kusema unaona, ukiwapa wanaharibu. Nitakupa mfano Tanzania. Serikali ya Rais Magufuli ilitoa fursa nyingi sana kwa vijana, kwa sababu wakati Rais Jakaya Mrisho Kikwete anaondoka, yeye alikuwa ameanza, kumbuka wakati anagombea urais kwa mara ya kwanza 92, wakati ndo mfumo wa vyama vingi umekuja, so 95 wakati mchakato wa CCM unaanza, yeye alikuwa kijana sana na alikuwa anagombea urais. Sasa alikuwa na support kubwa, lakini rais wa kwanza na ambaye alikuwa mwenyekiti wa CCM Nyerere hakuwa na ni chaguo lake, so mchakato ulikuwa mzito sana, lakini at the end akaja akashinda Benjamin Mkapa who ended up become the president. So yeye alivyokuja kufanikiwa baadaye 10 years later to become the president, akawa ana insist vijana wawe involved na kuondoa ile kwamba nafasi yake ambayo Ingekuwa mapema zaidi isiweze kuwa ikamtokea mtu mwingine. Sasa by the time anakuja Magufuli kumrithi, akaja akaweka vijana wengi.
Naam.
Kuna vijana waliishia wakaharibu. Tuliona mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, then alifanya vitu ambavyo vikaonyesha sasa kwamba vijana wenyewe ukiwapa nafasi afu wanavurunda namna hii, inamaanisha vijana hawafai. Sasa hiyo nadharia ndio imebebwa na imekuwa kama vile ndo stigma to all the youth, na hao viongozi kwenye hizo taasisi ulizozisema wanaitumia hiyo kunyoshea kidole pia na kusema kwamba ukiwaweka wanaharibu. So that's also a bad example ambayo imeharibu.
Kwanza kabla ya kuongea juu ya vijana walioharibu, Africa Union na sheria kadhaa ambazo zimepitishwa kule na policies kadhaa na conventions na instruments ambazo hao ndio custodians na huwa wanazi implement wakipitia kwenye regional economic communities kama East Africa Community, SADC na kadhalika. Mojawapo ya hizo ni African Convention on Election, Democracy and Governance. Kuna Africa Youth Charter ambayo inashinikiza serikali ziweze kuwa na vijana katika uongozi nyadhifa zote na waweze kuwa encourage wajihusishe katika uongozi. Ndio pia inatoa directive ya kwamba kila nchi iwe na baraza ya vijana, National Youth Council.
Kuna namna yoyote inashinikiza kustaafu kwa ambao wamekaa muda mrefu?
Na pia wanajihusisha katika, wakijihusisha katika elections wakitumia ACDEG, wanajihusisha katika election observation na pia kuadvise nchi zote katika mambo ya elections. Pia kuna APRM, African Peer Review Mechanism, inaangalia mambo mengi, lakini moja wapo ya jambo ambayo wanaangalia ni elections, democracy na kuhakikisha kwamba viongozi wasikae ofisini kwa muda mrefu sana. Huwa wanafanya reviews za nchi ambazo ziko party to this agreement na wanaweza kutoa mawaidha na kushinikiza nchi zote ziweze kuwa na sheria ambazo zinafanya mabadiliko katika serikali na kuhakikisha kwamba uongozi kunakuwa na kama kwa mfano merry go round, yani kuwe na watu tofauti kila wakati na uongozi tofauti na maono tofauti katika uongozi. Kwa hivyo wako na jukumu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba nchi ziweze kufuata sheria hizo na kuhakikisha kwamba viongozi wanaondoka. Shida ni kwamba kwa sasa klabu ile imejaa wazee, na wale wazee badala ya kufuata na kushinikiza nchi ziweze kuimplement hizo sheria, wengi wao wanafanya ile inaitwa self preservation.
Unaona matumaini gani sasa ya kiuongozi miaka 20 ijayo barani Afrika, hasa kwa nafasi hii ya kundi hili la vijana?
Kuna mabadiliko mazuri sana ambayo yanafanyika katika bara letu la Afrika. Kwanza tuongee na zile juu ya zile nchi ambazo ziko na proper elections za kubadilisha uongozi. Ukiangalia kwa mfano Botswana wameweza kuwa na election nzuri sana, wakamchagua kiongozi ambaye hakutarajiwa na wameweza kubadilisha uongozi mara nyingi. Ukiangalia kuna nchi kwa mfano kama South Africa ambapo ANC ni chama ambacho kimekuwa kwa muda mrefu, lakini ndani ya ANC tunaona kwamba uongozi unaenda ukibadilika kila wakati. Ukiangalia Kenya tunatokota, tunabadilisha uongozi kila wakati, na pia tumefika pahali ambapo tunaweza ku hold serikali accountable kwa muda wowote kwa sababu ya sheria ambazo zimepitishwa. Kwa hivyo kuna story nzuri ambazo zinafanyika katika continent yetu ambazo zinatupa encouragement ya kwamba mambo yanabadilika. Kando na hayo, kuna viongozi wengi ambao wamechaguliwa ambao ni sio wazee, pengine wako na umri wa chini kidogo, bado sio vijana, na wameweza kuonesha kwamba wana uwezo wa kutoa uongozi. Kwa hivyo sasa kuna imani ya kwamba vijana wanaweza kutoa uongozi, ya kwamba wanawake wanaweza kutoa uongozi. Inawa encourage wapiga kura wengi katika bara la Afrika wazidi kuwapigia vijana kura. Jambo lingine ni kwamba vijana wameweza kutoa uongozi katika private sector na NGOs na wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo sasa inajulikana kwamba ni uongozi tu wa politics ndio hawajapewa kwa muda mrefu. Nafasi ipo yao kujitolea na kutoa uongozi na kuweza kuendesha bara yetu njia tofauti. Alafu kuna wale ambao wamechukua uongozi kwa njia ambayo pengine sio constitutional, kwa kizungu tunasema unconstitutional change of government. Pale kwa nani Captain Ibrahim Traore tunaona kuna tofauti ambazo zinafanyika. Tunaona kuna tofauti na wameanza kuongea juu ya ku liberate Africa vizuri na kuhakikisha kwamba Afrika inapata maendeleo. Vijana wako tayari, nafasi zipo, wengi wao wameingia katika vyama vya kisiasa na wameanza kujihusisha katika uongozi. Wakiendelea tu kujifunza uongozi, waendelee kujipa uzoefu, tutaona ya kwamba vijana wataweza kujiingiza katika uongozi na wabadilishe Afrika, kwa sababu Afrika iko tayari kwa mabadiliko.
Na hadi hapo hatuna la ziada. Asante kwa kufuatilia matangazo yetu na kutakia weekend njema. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, mimi ni Martha Saranga. Kwa heri.
Vikwazo zaidi.
Zina nafasi gani katika kushinikiza basi viongozi kustaafu kwa heshima wa kazi? Kwa ufupi na Nyota.